Mpaka sasa stori kubwa ambayo inazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba watu hawa wanaoana hivi karibuni. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao kwa sasa wako makini sana katika mahusiano ya kimapenzi, ndio maana mara nyingi sana kwa sasa hivi haweki wazi mahusiano yake. Yaani amekuwa ni mtu ambaye amejifunza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Wala hakuwahi kuzungumza kwamba ana mahusiano na Zuchu, licha ya kwamba stori hizi zimekuwa zikitrend sana kunako mitandao ya kijamii na watu wa karibu wa mzee mzima Diamond kushindwa kuelewa kwamba kipi ambacho ni cha kweli kati ya haya ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wanasema kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba sio kweli kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, mama yake na Zuchu Khadija Kopa aliwahi kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu, akasema kwamba katika maisha yake Zuchu alikuja kumtambulisha mwanaume mmoja tu ambaye mwanaume huyo walikuwa wako wote huko kwenye masomo, yani chuo, na walipendana sana, kitu ambacho kilipelekea Zuchu kumpeleka mwanaume huyo nyumbani kwao kujitambulisha. Lakini pia Zuchu naye alipata nafasi ya kupelekwa kutambulishwa nyumbani kwa huyo mwanaume. Lakini anasema kwamba baadaye walikuja kuachana baada tu ya Zuchu kuweza kutambulishwa pale WCB Wasafi kama msanii mpya wa pale WCB Wasafi. Hapo ndipo penzi likavunjika, lakini walikuwa wanapendana na ndo mwanaume wa kwanza kumtambulisha kwa Khadija Kopa. Na baada hapo mama yake na Zuchu anasema kwamba hakuwahi tena kutambulishwa mwanaume mwingine. Kwa hivyo hizi story ambazo anazisikia kwenye mitandao ya kijamii huenda zikawa ni story tu kwa sababu Zuchu hajamwambia ukweli kwamba ni kweli ana mahusiano na mzee mzima Diamond au inakuwaje. Na ni story ambayo kiukweli imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii. Mamake na Zuchu anakuambia kwamba yeye haamini hiki ambacho kinazidi kutrend, ijapokuwa ataamini pindi ambapo binti yake atamweka wazi kuhusiana na mahusiano yake mapya ambayo kwa sasa anayo, kwa sababu anasema kwamba Zuchu toka achana na huyo mshikaji wake na kuamua kufocus kwenye mziki wake hakuwahi kumuonyesha mwanaume kwamba huyu ndo mpenzi wangu mpya, mume wangu mtarajiwa na vitu kama hizo. Kwa hivyo kwa upande wake haamini kwamba kweli Zuchu ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Lakini pia alienda mbali zaidi na kusema kwamba Zuchu na mzee mzima Diamond ni mtu na dada yake, wanaheshimiana sana. Lakini pia alimuuliza Zuchu kuhusiana na hizi story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kweli ana mahusiano na mzee mzima Diamond au inakuwaje. Na Zuchu akasema kwamba Diamond ananiheshimu sana na wala hakuwahi kunitamkia kitu chochote cha kipuuzi kuhusiana na mahusiano na vitu kama hizo. Kwa hivyo mpaka hapo tunaona kwamba kama Zuchu kweli ana mahusiano na mzee mzima Diamond basi ni asiri sana, kwa sababu mamake na Zuchu anasema kwamba nimemlea Zuchu vizuri sana na hakuweza kunivunjia heshima. Kwa hivyo kama angekuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond angeniambia. Kwa hivyo kama mama yake na Zuchu wafahamu kuhusiana na hili, basi huenda zikawa ni story tu ambazo zinazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond na Zari the Boss Lady bado hawajaachana, bado wako katika mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana mara nyingi sana tumeshuhudia wakiwa wanapostiana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akimsifu mwenzake. Zari the Boss Lady anajivunia sana na kusema kwamba ana mwanaume mzuri ambaye anajua sana kuilea familia yake na kuijali. Ni kitu kizuri sana ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya mara kadhaa, lakini pia amekuwa akimpigia sana video call mzee mzima Diamond ili aweze kuongea na watoto wake pindi tu ambapo wanamisi baba yao. Ni kitu kizuri sana ambacho Zari amekuwa akikifanya. Lakini pia Bi Sandra, mama yake na Diamond, ni moja kati ya watu ambao wanathibitisha kwamba hamna mtu mwingine zaidi ya Zari the Boss Lady kwa mzee mzima Diamond, kwa sababu mara nyingi sana kwa upande wake amekuwa akizungumza na kusema kwamba hakuwahi kuona mwanamke mzuri ambaye anamfaa mzee mzima Diamond zaidi ya Zari the Boss Lady. Anasema kwamba ni mwanamke ambaye aliweza kumvumilia mzee mzima Diamond kwa vitu vingi sana. Ni wanawake wachache ambao wanagundua kwamba mpenzi wangu au mume wangu ana mahusiano na mtu mwingine na wamezaa, akavumilia. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady aliweza kuvumilia, kitu ambacho kimemfanya Bi Sandra, mama yake na Diamond, aamini kwamba Zari the Boss Lady ni wa kipekee na ndo mwanamke pekee ambaye anamfahamu mzee mzima Diamond kwa sasa. Ndo maana mara nyingi sana Amekuwa akimsifia sana akisema kwamba huyu ndo mkwe wangu ambaye kwa upande wangu mimi ni chaguo langu. Kwa hivyo hizi story zote ambazo zinakuwa zina trend kunako mitandao ya kijamii kwamba Diamond anamuoa Zuchu huenda zikawa sio story za kweli, kwa sababu Bi Sandra hawezi kukubali kuona kwamba Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond badala ya Zari the Boss Lady, au sio? Na siku zote anasema kwamba wazazi mara nyingi huwa wanaona mbali sana, na mzazi akikwambia kwamba huyu binti ndo mzuri ambaye atakufaa katika maisha yako, basi huyo ndiye ambaye anafaa kuwa mke wako, kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana wanaume huwa tunachukua maamuzi magumu sana kuweza kuchagua vile vitu ambavyo kwa macho yetu tunaviona viko sawa, lakini baadaye huja kutuua au kutufanyia vitu vibaya sana. Kwa hivyo kwa upande wa wazazi huwa wanajua sana kuweza kusoma wanawake na kujua kwamba huyu ndo mtu ambaye anakufaa au inakuwaje. Kwa hivyo kwa upande wa Bi Sandra, mama yake na Diamond, yeye anaamini kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke ambaye anamfaa mzee mzima Diamond, ambaye kwa muda mrefu amekuwa pamoja, na anaamini huyu ndiye ambaye anamfaa mzee mzima Diamond. Lakini pia kuna maoni mengi sana mashabiki ambao kwa upande wao bwana wamekuwa wakitoa maoni yao wakisema kwamba kitu ambacho Bi Sandra amekuwa kikizungumza ni kitu cha kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waliweza kuachana kipindi cha nyuma kidogo. Zari the Boss Lady akaondoka zake na kuelekea huko Afrika Kusini, ambapo ndipo yalipo makazi yake kwa sasa, na hakuwahi tena kuongea na mzee mzima Diamond, na sio kwamba alikuwa anamchukia, hapana, ila tu alikuwa anahitaji Diamond aweze kubadilika, awe mwanaume ambaye anajielewa na sio mwanaume wa kutembea na kila mwanamke, kwa sababu ukiangalia mzee mzima Diamond ni star mkubwa sana ambaye anafahamika duniani kiujumla, wanamuelewa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo akihitaji kulala na wanawake basi anaweza kulala na wanawake wengi sana. Kitu ambacho Diamond aliambiwa na Zari the Boss Lady ni kwamba aweze kutulia na ajitafakari zaidi, kwa sababu kwa ustaa wake anaweza kujipelekea matatizo makubwa sana bila yeye mwenyewe kufahamu. Hicho ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady aliweza kumshauri mzee mzima Diamond. Na baada hapo tulishuhudia mzee mzima Diamond hakuweza tena kuweka mahusiano yake wazi, na kama alikuwa na mahusiano mengine basi hakuamua kuweka wazi kwa sababu aliubeba ushauri wa Zari the Boss Lady na kuamua kufanyia kazi. Na hizo ndizo pointi ambazo Zari the Boss Lady ameweza kujivunia kutoka katika familia mzee mzima Diamond. Ushauri wake, tabia yake pamoja na malezi yake kwa watoto wake yanamfanya Bi Sandra pamoja na familia yake nzima kuweza kumuinulia mkono Zari the Boss Lady, wakisema kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa na vitu kama hizo. Lakini pia kitu kingine ambacho kimemfanya Bi Sandra aweze kumchagua Zari the Boss Lady kama mke halali wa mzee mzima Diamond ni jinsi ambavyo aliweza kuwalea watoto wake kipindi cha muda mrefu sana, miaka miwili, bila hata kumhusisha mzee mzima Diamond katika mambo ya malezi na vitu kama hizo, kwa maana kwamba hakuwahi kumsumbua kwamba anahitaji pesa hii au kumpeleka polisi kama jinsi ambavyo wengine waliweza kufanya. Kwa hivyo katika hilo pia Zari the Boss Lady aliweza kujivunia pointi nyingi sana kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz, lakini pia hata Diamond mwenyewe. Hapo ndipo aliamini kwamba hapa nina mtu. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Babu Tale ni moja kati ya watu ambao baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuachana na mzee mzima Diamond, aliamua kwenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kumwombea Diamond msamaha. Na kweli msamaha ulikubalika, lakini kwa masharti kwamba Diamond inabidi kwa sasa atulie, asiwe mtu wa kurukaruka, kitu ambacho Diamond alikizingatia na kuamua kuchukua ushauri wa bibie Zari the Boss Lady. Kwa hivyo Zari bwana alijivunia pointi nyingi sana kwa hivyo vitu vyote ambavyo alivifanya kwa kipindi ambacho aliachana na mzee mzima Diamond, na hata walipoamua kurudiana basi mambo yao yameenda vizuri sana mpaka sasa. Kwa hivyo huenda hizi story ambazo zinazidi kutrend kuhusiana na Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond zikawa sio za kweli, kwa sababu hata Diamond mwenyewe hajaweza kuliweka wazi swala hilo. Na ukiangalia pia kwa mama yake na Zuchu pia swala hili anasema kwamba hana uhakika nalo kwa sababu Zuchu hakuweza kumwambia, na kwa jinsi ambavyo amemlea Zuchu basi hawezi kufanya kitu chochote kile bila kuomba ushauri au kwenda kwa mama yake kumwambia kwamba kwa sasa nimempata mchumba na vitu kama hizo. Bwana, hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Na katika hilo sina la ziada, lakini nikukumbusha tu kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.